Lulu, kwa jana pia kule Kisumu kama saa 1:05 ilikuwa ni ng'ato ging'ato. Sasa sijui kama leo hali imebadilika ama vipi.
Hali ilikuwa tofauti, mtazamaji. Kwa hivi sasa tunaungana naye Laura Otieno atujuze mengi zaidi, maanake hapo jana ulipokuwa unaenda hewani mwendo wa saa 1:10 ulikuwa unasema kwamba wengi walionekana kutochukulia uzito hili swala la amri ya kutotoka ifikapo mwendo wa saa 1. Je, hali siku ya leo ikoje?
Naam, Lulu, hapa ni kwamba wakazi ni kama hatua baada ya nyingine wanachukulia uzito agizo lenyewe la kukaa makwao itimiapo saa 1. Maanake hapa tulipo ni katikati mwa kijiji, katikati mwa mji wa Kisumu ambapo kuna shughuli chache tu. Nasikia kama kuna mwendesha baiskeli mmoja kwa upande wangu wa kulia, kila mmoja yupo katika pilikapilika ya kuharakisha kwenda nyumbani kwake. Lakini hapa tumeshuhudia kwamba kwa leo wakazi wamejaribu kuzingatia agizo hilo, maanake hapa tulipo watu walio nyuma yangu kwa uchache pia ni walinzi wa kibinafsi ambao kulingana na ile orodha iliyotolewa ni kwamba wapo katika wale wanaotoa zile essential services, na wanasema kwamba wapo na zile vyeti vyao ambao iwapo polisi watatokea basi watakuwa tayari kutoa vyeti vyao. Lakini katika mtaa wa Kondele tunaelezwa kwamba hali polisi wameshika doria, kuna usalama mkali kuhakikisha kwamba wenyeji wanazingatia. Lakini kwa leo maduka yalifungwa kwa saa inayofaa, manake jana waliona cha mtema kuni, manake kulikuwa na mushkil kwa kama dakika 30 hivi ambapo polisi walitumia vitoa machozi kujaribu kuwasambaratisha vijana ambao walikuwa katika makundi makundi wakifanya mzaha, lakini kwa leo wamechukulia kwa uzito agizo hilo. Lakini swala ambalo wengi wameuliza ni hatma ya familia za vijijini ni ipi? Familia zile wale street families manake katika daraja la Kondele ndipo wengi wao wanakaa pale, na hakufikia jana walikuwa wameketi pale, manake wanasema hawajaelezwa watakwenda wapi. Hivyo basi wanasubiri tu iwapo serikali ya kaunti ama pengine serikali kuu itatoa mwelekeo kamili kueleza ni wapi ambapo wataenda haswa katika wakati huu wa kafyu. Manake wengi wao wanasema itimiapo saa 1 saa 2 ndio ilikuwa masaa yao ya kuenda kuchakura ili kupata chakula chajio sana sana, lakini kwa sasa wamesalia hoi. Lakini kwa leo mji wa Kisumu tulivu na polisi wanashika doria kila kona kuhakikisha kwamba Wakenya wanasalia nyumbani, hivyo basi kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya corona. Lulu.